Inayohusu ukatili wa kijinsia pamoja na ujauzito wakiwa wadogo. Sana sana hilo ndo limenigusa sana, kuhusu watoto kupewa mimba wakiwa wadogo, miaka 16 kuzidi kushuka chini. Hilo swala limetokea sana vijijini na hata sasa lipo, kwamba unakuta binti amepewa ujauzito akiwa na miaka 16 na aliyempa mimba unakuta ana miaka 30 na kuendelea. Bahati mbaya nzuri, aliyempa mimba labda akatiwa hatiani, sheria ikafuata mkondo, labda kijana akaonekana ana hatia, anabanwa miaka 30. Sasa hiyo kwa upande wa binti, hapo ndo nimeshindwa kuelewa kwamba serikali inamlindaje huyo mtoto ambaye tayari ameshapewa ujauzito, ameshakatisha masomo, kijana amefungwa, malezi yanabaki kwa upande gani? Nilikuwa naomba labda sheria ingeangalia kwamba huyu huyu aliyempa huyo binti mimba aadabishwe, kama anaenda jela, na ndugu waangalie namna ya kumtunza huyo mtoto anayeachwa, maana tayari ni mzigo kwa wazazi. Unakuta binti ameacha masomo, labda alikuwa na ndoto ya kuendelea kimasomo, amepata mimba shuleni, muhusika kafungwa, alafu bado inaendelea kuwa mzigo kwa mzazi kwamba yule kafungwa, sheria imembana, amefungwa. Je, huyu binti anabaki kuwa jukumu la nani? Nilikuwa naomba serikali iangalie hapo kwamba huyu mtuhumiwa aliyesababisha binti kupata mimba na kukatisha masomo, tofauti na kufungwa labda miaka 30 au kadhaa, anafanywaje kuhusu malezi ya huyu mtoto atakayezaliwa pamoja na mama yake?
Kuthubutu kufanya, kwa sababu na wanawake pia hatupendani, kwa sababu ule mmoja akipatikana anayethubutu kugombea hatumpi kura. Kwa hiyo kwa swala hilo tunatakiwa kweli wamama wawezeshwe, yani wafundishwe, wajitambue, waone kwamba nao ni watu wana uwezo wa kuwa viongozi, kwa sababu kawaida si ni viongozi, kwa sababu kwenye familia si ndio tunaongoza, tunafanya kila kitu, hamna kitu tulioshindwa, lakini ile tu kuthubutu. Kwa hiyo kwa kweli hayo mafunzo ni mazuri, lakini tunataka pia haya mashirika yetu wanayetuwezesha tuende kule chini, tuende kule vijijini, tuwahamasishe hawa mama wajitambue, wajielewe, waweze kuthubutu na wapendane, ili tuweze kuwapatia wenzetu wao. Tukija kupata wamama ambayo watafikisha sauti zetu, tunaona hata mipango au sheria zitasimamiwa vizuri tukipata wamama ambayo watakuwa viongozi, kwa sababu wamama bado tunanyanyasika kule kabisa, tunanyanyasika kwa sababu kwanza hatumiliki ardhi. Huwezi, mimi leo hapa siwezi nikaamuka tu nikasema leo naenda kumuuza huyu ng'ombe mnadani kwa sababu na shida moja mbili tatu. Sina hayo mamlaka, lakini mimi ndo nachunga, nafagia zizi, na waosha wale ndama na madawa, naangalia kila kitu. Baba hata akae miaka mingapi, lakini atakuta boma lake iko safi. Na mzee akiuliza habari ya uzima, haulizi hata siku moja hamjambo watoto, anasema ng'ombe zangu wanaendeleaje? Yaani ndio kitu cha kwanza, ujue kwamba unyanyasaji uko kwa hali ya juu. Kwa hiyo kwa kweli mambo ya unyanyasaji kwa kina mama ni kubwa sana.
Mbalimbali, lakini na serikali yenyewe ili kuhakikisha basi sheria mbalimbali ambazo zinahusiana na kupinga au kuzuia ukatili wa kijinsia zinatekelezwa kwa ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya kitongoji, mtaa, kijiji, kata, tarafa, wilaya na hata taifa pia. Kwa hiyo kupinga ukatili wa kijinsia ni sasa, ambayo hii nayo inatupatia changamoto nyingine kwamba hakuna muda wa kuendelea kusubiri, isipokuwa kila mdau, kila mmoja wetu anayesikia na kila mtu anayeona vitendo hivi aendelee kuchukua hatua za kuzuia. Ikiwezekana basi wale wanaotekeleza vitendo hivi wachukuliwe hatua ili kuwa fundisho kwa wale ambao wataendelea kufanya matendo kama haya. Tuna mwendo mrefu kidogo tangu tumeanza jitihada hizi, isipokuwa naendelea kushukuru jamii kwamba inaendelea kutuelewa na mtu mmoja mmoja kwa jitihada zake anaendelea kuchukua hatua za kupinga ukatili, kwa sababu ni kinyume na haki za binadamu. Kwa hiyo niwashukuru sana Pingos Forum kwa kutukutanisha hapa.
Ili kuweza kubadilishana uzoefu. Tumekutana wilaya karibia 6-7 hivi. Tumeweza kupata mrejesho kutoka maeneo mbalimbali kwa sababu jamii hizi za kifugaji, kwa tutakapoelekea kilele cha siku hizi 16, angalau tupate ujumbe wa pamoja na kupata nguvu mpya ya kuanza mapambano mapya kwa mwaka mwingine unaokuja, ili tena tutakapokutana maadhimisho mengine basi tuwe na jambo la kupigia mfano kwamba kwa kweli kwa mwaka huu tumeweza kufanya hiki na hiki na hiki kuhakikisha tunatokomeza kabisa ukatili wa kijinsia.